Hata mfano itokee Gatuso anaumwa ugonjwa ambao unahitajika moyo, mimi naweza nikatoa moyo wangu nikampa Gatuso. Asikudanganye mtu, hawezi ukakaa ambako kuna bi mkubwa kuna bi mdogo na mkakaa kwa amani. Ni lazima changamoto zitakuwepo.
Basi okay, mwana epa mwenzangu, mpenzi mtazamaji, au sio kwa mwana familia. Kama nilivyokuahidi tutakuwa na bimdada ambaye anaitwa Sara, mwigizaji wa hapa kwetu nchini. So kitu ambacho tumekuja nacho ni kuhusiana na ujauzito wake. Mwigizaji huyo amedai kuwa ana ujauzito wa comedian Gatuso Anyanga, ila Gatuso Anyanga ni kama anaanza kumpitisha makona makona. So twende kwa Sara mwenyewe ili atuambie anayoyapitia kuhusiana na ujauzito wake, au sio bwana? Let's go. Mambo vipi?
Poa.
Harakati.
Namshukuru Mungu niko poa.
Sara, umepoa, hatujakuzoea hivyo.
Amna, unajua kachali bado kadogo, nakuta usumbufu mwingi, mara wakuta hutaki kuongea, yani wakuta uvivu kama mwingi.
Sara Mashepu.
Sasa hivi nimepungua, si unajua tena ujauzito, shepu zinaisha.
Zinaenda zinatoka. Basi sawa bwana. Si kwa haraka haraka kidogo tungeanzia hapo hapo hivyo kwenye huo ujauzito ambao uliupata kwa star mwenzako as a comedian. Ulimwambia kabisa hizo taarifa baada ya wewe kuwa na ujauzito? Ulimtafuta kwa kufika kwao au ulimpigia simu?
Isitoshi Gatuso anajua kweli kama nina ujauzito wake. Na isitoshi sijui anahofia nini kulea mtoto, sababu kila kitu hata kukaa na mimi anaweza, lakini sijui anajitenga kisa nini. Ila ujauzito kweli ni wake. Hata sasa hivi nikikutana naye uwezo wa kumwambia ninao.
Ina maana pengine unakutana naye lakini unashindwa kumwambia au ushamwambia, either ushamwambia kupitia simu au ushamwambia kwa kuonana live.
Nishaongea naye kupitia simu, sababu nikimwambia ananiambia sijui niko location, sijui nini na nini.
Anakuwa anazungusha zungusha.
Ndio, kwa hiyo nikipata muda wa kukutana naye naweza nikamwambia. Lakini nishamwambia kupitia simu anielewe.
Okay, so hivi unajua kabisa uhalisia wa Gatuso kuhusiana na ndoa? Unaujua?
Gatuso namjua ni mtu ambaye akagi na mwanamke mmoja.
Kama unavyojua wewe Gatuso ana wake wangapi?
Wawili.
Sasa nikuulize Sara Mashepu, tena kweli kuweza uhalisia wa ukewenza pale?
Kila mtu atakaa kivyake, kila mtu anapambania ngo yake.
Pengine ndo anachofia akikupeleka pale ukawa mke mwenza hutoweza hizo hali.
Hapana, isitoshi babake nafanya naye kazi, baba yake nafanya naye kazi sehemu moja. Kwa hiyo tunaweza tukakaa kila mtu na kwake.
Kwa hiyo ushamwambia baba mkwe kama mtoto wako ndo kafanya hili au bado?
Babangu mko masaa 24 namuona. Yaani tunaenda naye, tunafanya kazi naye, tunatoka naye. Yaani ni best sana kwangu.
Okay, basi vizuri sana. So ujauzito sasa hivi una miezi mingapi? Na tungeongelea kuhusiana na hilo swala la wewe kwenda clinic. Cause ukienda clinic lazima kuwe na mme pale, na hilo nalo unaliongeleaje?
Ndio. Mpaka mi na yeye Gatuso tuongee, sababu kliniki hawezi ukaenda bila mme. Kwa hiyo tutaongea, tukikaa sawa hicho kitu tutaenda kliniki.
Basi vizuri sana. So akikuambia Gatuso kwa kwamba inatakiwa muende mkae sehemu moja ambapo kuna mke wake mwingine, ana wake wawili, sasa anakupeleka kwa mke wake mwingine ili mkakae wote hapo sehemu moja, utakubali kweli?
Hicho kitu hakiwezekani. Yaani mara mia niambia hata basi nikae kwetu, ila gharama zote za mtoto azifanye. Sababu asikudanganye mtu, hawezi ukakaa ambako kuna bi mkubwa kuna bi mdogo na mkakaa kwa amani. Ni lazima changamoto zitakuwepo.
Basi ina maana wewe upo ridhaa kama tagaramia ili mradi tu uwe nyumbani, ili mradi agaramie yeye.
Ukiangalia kwa sasa hivi mwili unaisha, yani kwa hiyo nakwambia haina jinsi.
Mashepu anakatika.
Kwa hiyo maji ukiyavulia shati ni lazima uyaoge. Kwa hiyo hata ikitokea akikubali tukikaa sawa mimi na yeye tutaenda kliniki.
Okay, basi vizuri sana. So kidogo tujivute kwa babu. Umesema unafanya na babake Gatuso kazi, mpo sehemu moja sana, au sio?
Ndio.
Okay, so kwa nini hujamwambia baba mkwe kwa kwamba huu ukorofi ambao ninao hapa, siku muda si mrefu nitakuja kuacha kufanya kazi, na alichokifanya mtoto wako, kwa nini hujamwambia baba mkwe?
Babake mkwe, yani babangu mkwe ni besti sana, sababu Anyanga tunafanya naye kazi pale, Anyanga Gatuso. Tunafanya kazi naye pale, yani ni chali yangu sana kwenye kundi. Isitoshi mimi na yeye tunaongeaga sana. Mzee hana shida yoyote, shida ni mtoto wake.
Kwa hata mzee akilikubali hilo, shida tu itakuja kwa Gatuso Anyanga.
Sijui yeye Gatuso inawezekana anahofia labda sijui mke wa kwanza, mke wa pili na mke wa tatu anakuja. Kwa hiyo sasa sijui anahofia nini kiupande wake. Lakini mi akikubali kugharamia mtoto wake, akikubali kufanya gharama zote, mi nitakaa nyumbani.
Na basi pengine anahofia, mnajua nyinyi watu wa mashepu bwana. Hamkai na mtu mmoja, pengine aliwahi kukuona sehemu hivi akakuona na mtu mwingine, ndo hizo fikra zinamwingilia, pengine ujauzito sio wa kwake kama anavyodai yeye.
Hapana. Hapana. Sio kuwa na shepu ndo kutokutulia. Hapana. Utaweza kuwa una shepu na ukakuwa ni wewe kila mtu, yani wewe ni boda. Unajua boda boda kwa jina achagua abiria.
Anaona panda na yote.
Wote ule unapita naye. Kwa hiyo mimi siko hivyo. Hata ukimuuliza Gatuso mwenyewe atakwambia labda kuna kitu yeye Gatuso mwenyewe anahofia. Na ingekuwa mimba sio yake, sioni kama ingekuwa na haja ya kuongea mimi na wewe hivi.
Na
Sababu ningejua kweli mimba sio yake, kwa nini nifanye
unajua kuna ule upendo ukizidi, unamwacha mtu mwenye ujauzito wake unamfuata kwa sababu Gatuso Anyanga mwenyewe yupo known, anafahamika sana na unampenda, kwa hiyo unaamua kumpachika ujauzito ambao sio wa kwake. Haiwezi kawa hivyo kweli
Haiwezi kuwa hivyo. Mimi kwa sasa hivi hata mfano itokee Gatuso anaumwa ugonjwa ambao unahitajika moyo, mimi naweza nikatoa moyo wangu nikampa Gatuso.
kabisa.
Serious.
Sasa hii ndo kali. Bwana, ulivyomsikia Mashepu, sister ambaye anafanya kazi vizuri sana. So amekwambia kwamba yeye ni mjamzito na ujauzito ni wa Gatuso Anyanga. Sasa ningetaka kidogo kumuuliza yupo tayari tumpigie Gatuso Anyanga tumuulizie kwenye hii interview hapa?
Haina shida, nyie mumpigie simu. Sina shida yote, mumpigie simu. Haina shida.
Okay, tulikuwa tu tunataka kujua kama upo ridhaa. So toka ajue hizo taarifa za nani za ujauzito, ni kipi ambacho umeona Gatuso Anyanga amekubadilikia kabisa?
Kwenye kunibadilikia, hajanibadilikia, ila ubize ni mwingi sana. Wakuta nikimwambia hapana hapana, niambia niko location, niko location, niko location, kuna muda mara anaenda gym kama hiyo.
Ila kwa kubadilika unaona hajabadilika.
Hajabadilika, yani hajapata tu muda, sababu muda mwingi anakuwa yuko busy kama
Ila hapo awali alikuwa anakuambia kabisa anaenda location, anaenda gym kabla hujamwambia hayo masuala ya ujauzito.
najua, unajua nini? Mimi na yeye hatujakaa chini live tukayaongea. Ila tukikaa chini tutaongea na kila kitu kitakaa sawa.
Okay. Basi mimi cha kufanya, msaada wangu wa mwisho nitakuchukua twende mpaka kwao Gatuso.
Serious. Unaweza kweli nisaidia pakubwa. Isitoshe mnaweza mkapendana na mtu lakini asikupeleke kwao au asikuoneshe mimi naishigi sehemu fulani.
Yeah.
Wakuta mnaishi hivyo hivyo tu kibaharia. Lakini naweza nikakushukuru.
Basi vizuri, asante kwa muda wako Sara. Wahage wapenzi watazamaji wa EPA TV na ujauzito wako.
Wandugu watazamaji wa EPA, nawapenda sana. Kwa majina naitwa Sara Mashepu, ni mkaji wa Bede, nawapenda sana.
Okay. Basi kama ulivyomsikia Sara Mashepu na ametuambia kuhusiana na ujauzito wake, huo ni wa Gatuso Anyanga. Hiyo tabia imekuwa sana hapa kwetu wavulana kukataa ujauzito. Sasa huo wa Gatuso utaangalia utafikia wapi. Ila ikumbuke Gatuso bwana ana jiko mbili. Sara Mashepu akienda anaenda kuwa watatu. So ulikuwa nami Mbebo Basha mwana Ezekiel. Nyuma kamera tulikuwa na Omega. Baada ya kubadilishana Brother G masuala ya kimtandao zaidi. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Ciao.